Bwana Yesu asifiwe, mwana wa Mungu. Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Leo nimekuja kutoa ufafanuzi juu ya somo letu lililopita. Tulijifunza kwa habari usimwite mchungaji baba wa kiroho au mama wa kiroho au baba mchungaji kumwita baba. Sasa kabla tujaingia kwenye ufafanuzi huu wa kina kabisa, niombe kwa ajili ya kipindi hiki. Bwana Yesu, asante, ninakushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Asante kwa ajili ya kipindi hiki ambacho Bwana umekikusudia kwa ajili ya mtakatifu wako huyu, kwa ajili ya mtazamaji huyu, ili apate kutoka kwenye mtego na hila za Ibilisi katika maisha yetu haya ambayo Mungu umetukusudia tuyaishi maisha matakatifu. Baba, ninakusihi kwa kupitia somo hili, acha mtu huyu wa thamani akafunguliwe fahamu zake, akili zake, nia yake na utashi wake, akaijue kweli yako ambayo Mungu ulisema tutaifahamu kweli, nayo kweli itatuweka huru, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninapasua vifungo vyote vya kwenye ufahamu wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, bali inamweka huru kuanzia sasa, akaelewe katika jina la Yesu, amen. Mtakatifu wa Mungu na mtazamaji, tuendelee. Nilifundisha kwa habari ya usimuite mchungaji au mtume au nabii au mwinjilisti au mwalimu kanisani baba au baba wa kiroho, au mama mchungaji unamuita mama wa kiroho. Ni makosa kwa mujibu wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo nataka nitoe ufafanuzi kwa sababu baadhi ya watu walipokea, lakini wengine wakawa wameniuliza maswali, mchungaji, mbona neno hili limekuwa limezoeleka sana makanisani na tunaliona tu la kawaida, iweje wewe leo uje useme kwamba hili jambo halitakiwi? Lakini pia wako wachungaji wakawa wanatetea nafasi hiyo ya kuitwa mababa kanisani. Niseme tu, mwana wa Mungu, tunapaswa kusoma Biblia. Unapaswa usome Biblia kwa sababu wengi hawasomi Biblia. Ndio maana imeandikwa utaifahamu kweli, nayo kweli itakuweka huru. Kweli tunaijua wapi? Kweli tunaijua baada ya kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo kweli ambayo wewe unatakiwa uijue. Sasa leo nataka nitoe ufafanuzi wa kina kabisa. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ile ya 23, fungua pamoja nami kitabu cha Mathayo sura ile ya 23 ule mstari wa 9, imeandikwa hivi: wala usimuite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Haya ni hili ni neno ambalo Yesu Kristo mwenyewe anatueleza, usimuite mtu baba duniani, bali baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Hapa linaambiwa kanisa. Haleluya. Linaambiwa kanisa. Sasa kuna watu wakawa wanasema ina maana hata hawa baba zetu wa mwilini nao hatutakiwi kuwaita baba. Hapana. Nataka leo nikupe ufafanuzi huu. Kwenye Biblia hii walioruhusiwa kuitwa baba kwenye Biblia ni watu wanne. Ndio wanaitwa baba kwenye Biblia. Watu wanne. Mtu wa kwanza anayeitwa baba ni Mungu mwenyewe. Mungu anaitwa baba. Sasa tukiangalia hapo Mathayo sura ile ya 23 mstari wa 9 imeandikwa, wala usimwite mtu baba duniani, maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni. Kwa hiyo tunakuja kutambua kumbe tunaye baba aliye wa mbinguni. Na Biblia inaposema baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni, maana yake kuna baba wa mbinguni na baba wa mwilini hapa duniani. Nitakufunulia, nitakufundisha haya yote utaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa mujibu wa Biblia tumepewa watu Tumepewa makundi haya manne, watu wanne wanaoitwa baba humu, lakini hatukuambiwa kwamba mchungaji aitwe baba au mama mchungaji aitwe mama wa kiroho. Hilo hatukufundishwa kwenye Biblia. Nitakueleza tu vizuri namna ya mpango wa shetani ulianzia wapi na ilikuwaje mpaka watu wakaitwa baba wa kiroho kanisani. Na nilisema hakuna neno kiroho. Neno kiroho halipo, liko neno roho au rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu wa kwanza tumeona Mungu anaitwa baba. Wa kwanza kwenye Biblia anayetambulishwa kwa jina la baba ni Mungu. Mtu wa pili aliyepewa neema ya kuitwa baba ni Ibrahim. Ibrahim alipewa kuitwa baba wa mataifa. Sasa fungua kitabu chako, kitabu kile cha Mwanzo. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 17. Mwanzo sura ya 17 mstari ule wa 4 imeandikwa hivi: mimi agano langu, au tuanzie mstari wa 3 ili unielewe vizuri. Abraham akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe, nawe utakuwa baba wa mataifa mengi. Utaitwa baba wa mataifa mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema Abraham akaanguka kifudifudi, Mungu akamwambia akasema, mimi agano langu nimefanya nawe. Agano gani? Utakuwa baba wa mataifa mengi. Na angalia hilo neno baba limeandikwa kwa herufi ndogo, halijaanza na herufi kubwa, kumtofautisha mwanadamu na Mungu. Baba wa mataifa mengi. Kwa hiyo mtu wa pili anapewa nafasi ya kuitwa baba wa mataifa alikuwa ni Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mtu wa tatu anayeitwa baba kwa mujibu wa neno la Mungu tunakuja kumuona ni baba wa mwilini waliotuzaa, wazazi wetu waliotuzaa. Hawa wanaitwa baba. Na nataka tu nikueleze, unapoongelea neno baba maana yake ni mmiliki au mwanzilishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mmiliki, mwanzilishi au mtawala. Haleluya. Kwa hiyo tuje sasa, tunaona, fungua pamoja nami kitabu kile cha Waefeso. Tumuone huyu sasa baba wazazi wetu waliotuzaa, baba wa mwilini. Kitabu cha Waefeso, fungua pamoja nami kitabu kile cha Waefeso, kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 mstari ule wa 2 mpaka ule wa 4. Tusome. Imeandikwa, waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi. Anaendelea, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Waheshimu baba yako na mama yako. Kwa hiyo nafasi hii pia wamepewa baba zetu wa mwilini waliotuzaa, wanaitwa baba, awe ni baba mdogo, baba mkubwa, mjomba, nani. Hawa ndio wanaitwa baba kwa mujibu wa Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wanne anayeitwa baba ni Shetani. Shetani naye anaitwa baba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa twende kitabu kile cha Yohana. Yohana, maana wanasema mchungaji umepungukiwa na maandiko. Watu wanatakiwa waitwe wachungaji, waitwe mababa kanisani. Bwana wewe leo unatuambia wasiitwe mababa. Fungua kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ile ya 8 mstari, sura ile ya 8 mstari wa 44. Sura ile ya 8 mstari wa 44. Fungua pamoja nami hapo. Imeandikwa hivi: ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tangu mwanzo wala hakusimama katika kweli. Nimeruka.
Anasema ninyi ni wa baba yenu Ibilisi, na tamaa za baba yenu ndizo mpendazo kuzitenda. Yeye alikuwa muuaji tangu mwanzo, wala hakusimama katika kweli, kwa kuwa hamna hiyo kweli ndani yake. Asemapo uongo husema yaliyo yake mwenyewe, kwa sababu yeye ni mwongo na baba wa huo. Unaona, Ibilisi naye anatambulishwa kuwa baba, na yeye anatambulishwa kuwa baba. Kwa hiyo kwenye Biblia watu wanaotakiwa kuitwa baba ni wanne: Mungu, mwanadamu huyu baba yetu waliotuzaa wa mwilini, Ibrahim, lakini pia Shetani naye ni baba kwa watu wake anaowamiliki, anaowatawala. Haleluya! Kwa hiyo tunaona baba kwenye Biblia ni wanne. Sasa ukisoma katika kitabu kile cha Waefeso, fungua kitabu cha Waefeso kitabu cha Waefeso, fungua hapo pamoja nami, kitabu kile cha Waefeso, twende tu haraka kidogo. Waefeso, fungua pamoja nami kitabu hicho cha Waefeso sura ile ya 4 na ule mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Sura ile ya 4 mstari ule wa 12, tutaanzia wa 11. Imeandikwa, naye alitoa wengine kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Unaona, hata mwili wa Kristo ujengwe. Naye alitoa wengine kuwa manabii, kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji, walimu katika kanisa. Kanisani kuna mitume, manabii, wainjilisti, walimu, wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Hao wapo kanisani. Maana yake unatakiwa umuite mtume Peter au mtume fulani au mwinjilisti fulani. Lakini leo hii limekuja jina la baba. Mchungaji kanisani kwako anaitwa baba. Utaratibu huu ulianzia wapi? Nataka nikwambie jambo moja, mwana wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3, Shetani anamtokea Adam na Hawa, anaanza kuwauliza kwamba ati Bwana Mungu alisema nini kuhusiana na haya matunda. Kwa hiyo tunaona pale wanajieleza vizuri sana, lakini baadaye anasema hapana. Labda nisome, kuna watu wengi huwa wanapenda niwasomee. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ile ya 3. Sura ile ya 3 imeandikwa hivi mstari wa 4, nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakayokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Kwa hiyo shetani anamuingiza mwanadamu kwenye nafasi ya kuwa kama Mungu. Kumbuka kosa lile lile alilolifanya yeye kule mbinguni, akataka kukiinua kiti chake ili awe kama Mungu. Haleluya! Na kwa kupitia kosa hilo akaondolewa. Kosa lile lile lililosababisha yeye kuondolewa mbinguni ili awe kama Mungu, analileta kwa mwanadamu ili na mwanadamu naye awe kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anapoleta jina la Baba, ukisoma kwenye Biblia, baba kanisani maana yake ni Mungu. Ukiita tu baba, umemwita Mungu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka utofautishe, naongelea kanisani, siongelei nyumbani tunakoishi. Huku nyumbani nimesema kuna baba zetu waliotuzaa, wana nafasi yao nyumbani, lakini kanisani baba ni mmoja, ni Yesu Kristo peke yake. Sasa shetani lengo lake kwamba alete nafasi hii ya ubaba kanisani, na tunaona kanisani baba ni Yesu Kristo pekee. Sasa anapokupa wewe nafasi mchungaji kuitwa baba, maana yake una share utukufu na Mungu, na Mungu hataki utukufu wake ashare na mwanadamu.
Hata akifika mtu akawa anaomba kanisani, umezoea kuitwa baba, upo labda unasoma neno lako umekaa pale au unatafakari, mtu akifika tu kanisani labda anaomba anasema baba, lazima utashtuka mchungaji. Unajua huyu ameniita mimi au imekuwaje? Kumbe mtu anaomba anasema baba, ni wewe tu unayestahili, ni wewe tu unayetosha. Lakini mchungaji utashtuka na kuwaza kwamba umeitwa wewe kwa sababu umezoea kuitwa baba, kumbe anaitwa Mungu wa mbinguni kanisani. Sasa kwa nini anakuwa haya? Usingeshtuka kama usingekuwa na mazoea ya kuitwa baba. Nilisema kwamba huu ni mpango wa shetani. Huyu mchungaji achukue nafasi ya uungu, achukue nafasi ya Mungu. Lakini jambo lingine kwamba haya ni matusi na huu ni uchawi mkubwa sana. Anakuja makanisani, tuna watu wa rika nyingi, tuna wazee makanisani. Mzee amekupita kabisa umri. Mungu amekupa neema ya kuwa mchungaji, lakini kuna wazee wana miaka 60, wana miaka 50, 70, 80 wako kanisani. Wewe mchungaji au mtume au nabii una miaka 25 au una miaka 30 au una miaka 35. Haya, mzee wa miaka 60 anakuja anakuita baba. Sasa hivi hata shikamoo zile hatutoi kwa watu kama hawa, kwa sababu akisha kuita baba. Nilimshangaa mchungaji mmoja amekuja mama amezeeka, anamuita baba, anamnyenyekea baba, anamuita ndiyo mwanangu. Kweli Unaufahamu sawa sawa, unamuitikia mzee ndiyo mwanangu. Unasemaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kumsalimia salamu huwa hazipo tena. Kuna kipindi nilienda na mchungaji, kuna mama mmoja alifiwa. Tulikwenda kwa huyo mama aliyefiwa. Sasa nilishangaa yule mama ni mtu mzima sana, lakini yule mchungaji anasema, ehe, mwanangu unaendeleaje? Pole na msiba. Anamuita mama mtu mzima mwanangu, unaendeleaje? Pole na msiba. Hata kumwamkia shikamoo hakuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ni mpango wa adui shetani kutuvika nafasi ya uungu. Kwa hiyo ukipewa nafasi hiyo ya ubaba, ndugu yangu, unakuwa umeshare utukufu na Mungu. Kubali, kataa, lakini huu ndio ukweli. Na ndio maana hii chanzo cha ubaba kilianzia huko. Nadhani unaona kuna dini wanaitana mafadha, fadha fulani, fadha fulani, fadha fulani. Kwa hiyo sisi kwa kuwa tulichomokea huko, tulitoka huko, kwa hiyo kuna vitu bado tunavyo, tumekuja navyo, hatujaviacha. Ndio maana kuna wengine wamechomoka huko, lakini bado wanabatiza mpaka leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Na ukiangalia kwenye Biblia hakuna ubatizo huo ulioelezewa kwenye Biblia. Ubatizo ulioelezewa kwenye Biblia ni kwa jina la Yesu Kristo. Yesu alisema mtawabatiza kwa jina la Baba. Sasa Baba sio jina, kwa jina la Baba. Baba huyo jina lake nani? Yesu Kristo. Kwa jina la Mwana, huyo Mwana jina lake nani? Yesu Kristo. Roho Mtakatifu ni Roho wa Yesu Kristo. Kwa hiyo jina ni Yesu Kristo. Ndio maana hata ukisoma kwenye mitume, mitume wote wanabatiza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo kuna watu walichomoka kule, bado kuna vitu wanavyo walishindwa kuviacha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa baba, mafaza walikuwa wanaitwa kule mafaza, na huku tukaja sasa tukalichukua hilo tunaitwa mababa, na sisi tunafurahi. Nikueleze mtumishi wa Mungu, wewe uliye mchungaji, wewe uliye nabii, wewe uliye mwinjilisti, unayeitwa baba, shetani lengo lake, Biblia inasema kwamba umetegwa kwa maneno ya kinywa chako na umekamatwa. Shetani anataka kukamate kwa kupitia maneno yako au wanayotamka wengine juu ya wewe. Ukisoma Biblia hapa, ngoja nikuonyeshe. Ukisoma Timotheo, fungua kitabu cha Timotheo, kitabu cha Timotheo sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa 18. Sura ile ya 4 kuanzia ule mstari wa 18 imeandikwa, Bwana ataniokoa na kila neno baya Na kunihifadhi hata nifike ufalme wake mbinguni. Utukufu na yeye milele na milele. Bwana ataniokoa na kila neno baya. Kumbe haya maneno shetani anayaleta kwenye makanisa, lengo atuzuie kuufikia ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Biblia imeandikwa katika Mathayo sura ile ya 12 mstari wa 36. Kila neno atakalolinena mwanadamu lisilo na maana litaletwa hukumuni. Litaletwa hukumuni. Kwa hiyo wewe penda tu kuitwa hivyo, lakini sio mpango wa Mungu, bali ni mpango wa shetani. Na wewe mpendwa, usimuite mchungaji wako baba wa kiroho. Nilisema hakuna neno kiroho. Kwenye Biblia tunaona kuna neno rohoni na roho. Kiroho kwenye Biblia hakuna. Kwa hiyo hakuna baba wa kiroho. Kwenye Biblia anatambulishwa Yesu Kristo. Ukisoma kwenye Waebrania, labda nikufungulie pia kwenye Waebrania sura ile ya 12. Nikufungulie kwenye kitabu cha Waebrania. Nikufungulie kwenye kitabu cha Waebrania sura ile ya 12. Waebrania sura ile ya 12. Waebrania sura ile ya 12 mstari ule wa 9. Imeandikwa, na pamoja na hayo tulikuwa na baba zetu wa mwili, sio baba zetu wa kimwili, wa mwili, walioturudi nasi tukawastahi. Basi si afadhali sana kujitia chini ya baba wa roho zetu na kuishi? Baba wa roho zetu ambaye ndiye Kristo. Yeye ndiye baba wa roho zetu, anayezimiliki roho zote. Kwa hiyo ukimwita mchungaji wako baba wa kiroho, maana yake yeye ndio mmiliki wa roho yako. Haleluya. Mmiliki wa roho yako. Unamwita baba yangu wa kiroho, ni mmiliki wa roho yako. Mmiliki wa roho ni Mungu mwenyewe. Ndio maana anaitwa baba wa roho zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu uwe makini sana. Usipende tu kila unachokisikia basi na wewe ukitamke. Hapana. Shetani anashambulia kwa kupitia maneno. Hata Yesu Kristo, wale Mafarisayo na Masadukayo walimtega kwa maneno ili wamkamate. Kwa nini? Kwa sababu yako maneno wanataka wasikie akiyatamka. Kwa hiyo anapoyatamka wao wanapata nafasi ya kumshtaki. Mfano leo nataka nielezee pia, niongezee na jambo hili. Kuna neno maarufu sana linatumika makanisani, neno upako. Kwenye Biblia hakuna neno upako, bali kwenye Biblia kuna nguvu za Mungu, kuna uweza. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna neno upako. Sasa nataka nikufumbue macho, na limekuwa neno maarufu sana, linatumika sana kwamba pokea upako wa Roho Mtakatifu, pokea upako wa nguvu, pokea upako wa magari, pokea upako sijui wa nini, pokea upako. Nisikilize mwana wa Mungu, fumbuka ufahamu haya maneno. Hili neno lina mtu aliyelianzisha, na huwa anaongeaga kwenye TV kwamba mimi ndio mwanzilishi wa neno upako. Lakini nataka nikufumbue macho uelewe neno hili kwa nini limesambaa ulimwengu mzima. Hakuna neno linalosambaa duniani ambalo halijatolewa kafara. Hata tunaliona neno la Mungu leo hili linawafungua watu, leo hili linawaponya watu, lilitolewa kafara ya damu yake Yesu Kristo. Ndio maana neno hili leo, maneno yote yatapita, kila kitu kitapita, lakini neno la Mungu litadumu. Kwa sababu gani? Kuna kafara iliyotolewa juu ya neno la Mungu. Sasa kwa nini hili neno limekuwa maarufu sana upako? Kuna kafara iliyo nyuma ya neno hili upako mpaka likasambaa sana duniani. Na mbaya zaidi, wachungaji wengi, watumishi wa Mungu wengi wamenaswa kwa kupitia hilo neno. Umetegwa kwa maneno ya kinywa chako na umekamatwa. Wengi wamekamatwa kwa kupitia neno upako. Haleluya. Ndio maana leo unasikia chumvi ya upako, mafuta ya upako, bangili za upako, keki ya upako. Huyu upako ni nani? Kwa nini visingeitwa keki ya Yesu, mafuta ya Yesu au mafuta ya Roho Mtakatifu? Maana yake unaposema mafuta ya Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndio mmiliki. Mafuta ya Yesu Kristo, Yesu Kristo ndio mmiliki wa hayo mafuta. Sasa mafuta ya upako, huyu upako ni nani? Gari la Pita, nyumba ya Pita, maana yake huyo Pita ndiye mmiliki. Sasa mafuta ya upako, huyu upako ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa wengi wanalitetea hili neno, wanasema kwamba chanzo chake Ni kwamba mpako wa mafuta linatokana na neno mpako wa mafuta. Sasa mpako wa mafuta na upako ni wapi na wapi, mpendwa? Mpako wa mafuta na upako wapi na wapi? Usiongeze neno wala usipunguze neno, kuna hukumu. Sasa hili neno upako usilichukulie tu la kawaida. Omba Mungu akufunulie huyu upako umuone. Huyu upako mwenyewe ni nani? Utashangaa sana, ni joka, ni shetani mwenyewe. Leo hii mchungaji anaposema pokea upako wa Roho Mtakatifu, maanake anamruhusu ili joka hili litembee kwa watu, joka hili limiliki watu, analiruhusu. Na wachungaji wengi wamefumbwa ufahamu. Wamefungwa ufahamu kwa sababu wanatumia tu haya maneno kwa kuiga. Tumekuwa ni watu wa kuiga. Unamsikia huyu anasema hiki na wewe unasema, huyu anasema hiki na wewe unasema. Usiangalie kwa sababu hili neno la upako linatumiwa na wachungaji wakubwa na wana maelfu ya watu. Usiangalie hilo jambo. Mungu haangalii hivyo. Na kwanza Biblia imesema wazi, njia iendayo upotevuni ni pana, na wanayoiona hiyo njia ni wengi, maelfu ya watu wako hapa. Bali njia iendayo uzimani ni nyembamba, nayo imesonga songa, wanayoiona hiyo njia ni wachache. Kipimo chako kikubwa, usiangalie wingi wa watu, wala usiangalie mchungaji. Kumbe mchungaji tu mdogo mdogo, kakanisa kake tu kadogo, alafu anaongea vitu ambavyo havieleweki. Usiangalie hilo mpendwa. Ndio maana ninasema soma Biblia. Soma Biblia. Kwenye usomaji hapo wa Biblia hii, utakapokuwa unasoma, utakuwa unaelewa ukweli. Tatizo lako wewe hupendi kusoma Biblia. Soma neno la Mungu. Hatutakiwi tutumie neno upako. Unaposema kanisani neno upako, unawapa watu upako, unaruhusu maroho ya giza kuwaingia watu, kwa sababu yupo yeye upako mwenyewe. Kwa hiyo unapomtaja anainuka anasema nimeitwa. Nimeitwa kanisani nikatende kazi. Anakuja. Unaposikia keki ya upako, ndio anayemiliki. Mafuta ya upako, maji ya upako, ndio mmiliki. Huyu upako mwenyewe ni nani? Bwana Yesu asifiwe. Ni shetani, ni joka. Omba Mungu akufunulie umuone huyo upako. Kama unaniona mimi haya ninayoyahubiri au haya ninayokuletea wewe kwamba haya ni mambo ya uongo, kwa sababu tu wako watumishi wakubwa wanahubiri na wanasema pokea upako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwana wa Mungu, ninaomba, tuko nyakati za mwisho. Shetani anatumia maneno kuwanasa wengi. Anatumia maneno kuwanasa wengi. Usitumie hilo neno la upako kuhubiri kanisani, kuambia pokea upako wa Roho Mtakatifu. Hakuna upako wa Roho Mtakatifu kwenye Biblia. Kuna nguvu za Mungu, kuna uweza, kuna nguvu za Roho Mtakatifu. Waambie watu pokea nguvu za Roho Mtakatifu, pokea ujazo wa Roho Mtakatifu, pokea nguvu za Mungu. Hivyo ndivyo vimeandikwa kwenye Biblia. Usiongezee neno lako au kwa kuiga, kwa sababu unasikia mtu anakwambia mchungaji yule ana upako, mchungaji sio ana nini. Nisikilize, neno upako limetoka kuzimu na limetolewa kafara za kutosha kuja duniani kukamatwa vinywa vingi vitakavyonena kwa habari ya neno hilo makanisani, hasa wachungaji na watumishi wa Mungu. Leo hii wachungaji wakubwa wamemtumikia Mungu katika viwango vikubwa, lakini wamenaswa na hilo neno upako, wamenaswa nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usije ukaanza kusema mchungaji wetu ana upako. Mimi nimekataa kanisani. Sitaki mtu aniite mchungaji ana upako. Mimi sina upako. Haleluya. Mimi sina upako. Mimi nina Roho Mtakatifu, nina nguvu za Mungu, sio upako. Mimi sina upako na wala sina mahusiano na upako, na wala sina ushirika naye, na wala sina agano naye. Upako ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo nimeyaleta haya kwa sababu tuko nyakati za mwisho. Shetani anapambana kwa nguvu kubwa ili alipindue kanisa, ili apindue watumishi wa Mungu. Wameanza vizuri, lakini wanakuja kumaliza vibaya kwa kuletewa mitego midogo midogo hii ambayo wao wameshindwa kuwa na ufahamu nayo. Kwa hiyo mwana wa Mungu, nimekuletea ufafanuzi huu ili uamue. Ukitaka kupokea pokea, usipotaka kupokea acha. Lakini mimi kile ambacho Mungu amenipa nikuletee, nimekitoa kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nataka niombe na wewe ndugu mtazamaji. Bwana Yesu, asante. Asante kwa neema hii ulionipa kwa ajili ya watakatifu wako hawa. Wamesikia neno lako. Baba, ninakuomba neno lako hili likazae matunda Katika jina la Yesu Kristo ndani yao likafanyike mabadiliko katika maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakata minyororo yote iliyofunga ufahamu wako, kamba zote zilizofunga ufahamu wako ninazikata kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninakufungua kuanzia sasa, uwe huru katika jina la Yesu. Ninaling'oa jina la upako kwenye kinywa chako, ninang'oa neno baba wa kiroho kwenye kinywa chako katika jina la Yesu. Ninaling'oa na kulifuta kwenye fahamu zako na kulifuta kwenye masijara ya moyo katika jina la Yesu Kristo. Bali ninaachilia neema ya Mungu na neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Karibu sana Kanisa Takatifu la Yesu Kristo. Tunapatikana Chamazi Magengeni. Namba zetu za simu unaweza ukaona hapo nyuma, namba za simu zinaonekana. Lakini pia usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia share. Unaposhare ujumbe huu kwa watu wengi, na wewe umesaidia kusambaza Injili. Kwa hiyo una nafasi yako mbele za Mungu, kwa kuwa watakatifu wengi wamenaswa na haya maneno ya baba wa kiroho, upako. Kwa hiyo hebu sambaza ili wengi zaidi wapate kujifunza na shetani apate kuaibishwa na wapate kufunguliwa, waende wajiandae kwa ajili ya unyakuo. Tuko nyakati za mwisho. Yesu anaandaa kanisa kwa ajili ya unyakuo. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu. Amen.